Mimi Amina Saidi Kibuki ni mkazi wa Mbagala Charambe. Hasani Omari Kibuki ni mtoto wa marehemu kaka yangu. Kutoka mimi anakuja Omari Saidi Kibuki. Tulikuwa wawili tu katika familia. Tarehe 28 mwezi wa 7 Hasani ndipo alipokuja kukamatwa hapa na Master. Alikuja Master na Baba John kuja kumkamata Hasani.
Huyo master ni nani?
Master ni mgambo. Naona yeye ni mgambo. Ehe, yani wanasema askari jamii. Wakaja kumkamata na wakasachi ndani, hawakuona kitu. Wakampeleka kituo cha Mwanagati. Kule alivyoenda wakamweka ndani. Mimi napigiwa simu tarehe 29, Hasani yuko ndani, kakamatwa, yuko mahabusu, tatizo nini? Sisi hatujui. Walikuja askari, walikuja mgambo kumkamata. Mimi tarehe 4 nilitoka nikachukua barua ya dhamana serikali yangu ya mtaa ya Charambe, nikaja mpaka hapa, nikaenda Mwanagati. Kwenda Mwanagati tulikuwa wawili tu wanawake, mimi na mwenzangu. Tukaulizia Hassan, akasema wale wavunjaji wa nini, wale waliokuwa shtaka la uvunjaji. Nikasema hatujui. Saa ndio
Uvunjaji wa nini?
Wa nyumba. Ehe. Basi nendeni kule kwa mkuu wa upelelezi, chumba hicho hapo. Tukaingia, tunamuulizia Hassan, watoto wenu wezi. Anasema nani? Mpelelezi yule, watoto wenu wezi, wameiba. Unaona, kwa hiyo hapa wanashtaka la uvunjaji. Sawa, lakini hawakutuonyesha vitu vilivyokamatwa, na hata siku hiyo waliomkamata hapakuwa na uthibitisho. Basi ndio yule mpelelezi akawa anasema, mimi nimetoka kwetu kaskazini, nimekuja kufanya kazi hapa, kwa hiyo nataka nisafishe maeneo haya ya Kitunda kuanzia Nyangasa, Tumaini, Madawa, Kibeberu, nataka niwakomeshe. Naona kusiwe na wizi wala nini. Naona basi akaongea, mwisho nikasema mimi nimekuja kumchukulia dhamana, dhamana hamna, tunataka tunawaweka ndani ili nini, uchunguzi uendelee. Sawa. Na wakati huo walivyokaa pale wiki mbili, alafu wakawapeleka Buguruni. Buguruni wamekaa wiki mbili, wakarudi tena Mwanagati. Mwanagati tarehe 6 mimi walivyokataa vile, nikarudi nyumbani, nikawasiliana na mwanangu mmoja yani mstaafu, ni kipofu yeye. Akaniambia shangazi, mimi nauli sina. Nikamtumia nauli tuje. Tukaja mpaka pale, akajitambulisha. Na kuna mmoja askari mmoja anamfahamu, alifanya wote kazi Msimbazi. Bungurumo, akasalimiana pale. Mimi nataka niende nikaongee na mpelelezi, kuingia ndani kuomba namna hiyo dhamana, dhamana akakata. Akamwambia sikiliza, kutoka Bungurumo yo mstaafu, sikiliza, mimi nimekuja, unaona, na mimi ni mstaafu, nilikuwa mpelelezi hivyo, askari mpelelezi. Ukimkamata mhalifu ni masaa 24 anakaa, alafu nampeleka mahakamani au mahabusu. Unaona? Kwa hiyo mimi nimekuja kumchukulia dhamana, dhamana hapa hamna. Wakalumbana, akasema unifundishi kazi mimi. Anasema yule OCD, unifundishi kazi. Basi Bungurumo, na hapa dhamana hamna. Sisi bado kwenye uchunguzi. Tumekaa basi pale, haya tumekaa, tukamtumia tena, nenda Stakishari. Yeye mwenyewe akasema mimi nataka niende Stakishari, mnitumie nauli. Sawa. Kwenda Stakishari, Stakishari kule akaambiwa hivyo hivyo, kesi iko Mwanagati, watoto hapa hawajaletwa, wako Mwanagati. Haya, sasa yule mstaafu akawa anampigia, basi yule wanalumbana kwenye simu, wanalumbana vibaya sana. Basi ikawa tena yule mstaafu akawa anasema basi kweli sijui Usiku wakapelekwa wapi? Stakishari wale watoto alivyoona vile. Dhamana kwa nini watoto wametimiza mwezi?
Ni wangapi kwanza
Tatizo nini? Walikuwa watano.
hao watoto wako wewe?
Mwanangu mimi mmoja. Ila mwanangu mimi kilichosababisha mpaka wale watimie watano, alipigwa sana tena mpaka mbele mheshimiwa hakimu alisema. Unaona? Asema mimi nimepigwa sana, nimepigwa sana mbele ya mheshimiwa siku ya tarehe 26 alivyopelekwa mahakamani. Pale kwanza yule mpelelezi yule kusoma ile kesi, basi mnashutumiwa nyinyi mmevunja, mmemkaba mtu, mmemnyang'anya begi, walikuwa wawili, mara mwanamke mara Christopher, yaani hawana msimamo hiyo kesi. Basi yule marehemu akanyosha kidole mbele ya hakimu. Unaona? Alivyonyosha kidole akasema mimi, mheshimiwa akamwambia haya ongea, akaongea. Akasema mimi nani Hasani Omari Kibuki, tarehe 28 mwezi wa 7 nimekuja kukamatwa nyumbani saa 2 asubuhi. Naona waliokuja kunikamata Mgambo, Master na Baba Joni. Naona na mie niliwataja wenzangu kwa sababu nani, mheshimiwa, nilipigwa sana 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 sana, mpaka akasema wataje wenzio, usipotaja wenzio basi sisi tutakuumiza vibaya sana, hata kukuua.
Kwa hiyo walivyompiga sana ndio kwamba akawa amekubali kwamba yeye amefanya hicho kitu ama imekuwaje?
Amekataa, amesema mimi, sikiliza mwandishi alivyomwambia nani mheshimiwa, mimi nimewataja wale hawa wenzangu tuliosimama hapa kwa sababu kipigo nilichopigwa vibaya sana, wananilazimisha wataje rafiki zako waliokuwa kali, kama usipotaja sisi tunakupiga na tunakuua. Unaona, mimi kwa usalama wangu nikawataja hao wenzangu waliohusika, nani wenzangu hao ulioona wamesimama hapa, hawa hawahusiki na mimi mwenyewe sihusiki mheshimiwa. Mheshimiwa akajibu vipi? Sawa, nimekuelewa Kibuki. Mpaka kesi yenu mnarudi tena hapa tarehe 11 ambayo ni kesho kutwa Jumatano mwezi wa 9. Siku hiyo ndio itaonekana mbivu mbichi. Sawa. Pale tukaruhusiwa sisi, tumeondoka na kuambiwa wale warudi wapi? Gerezani. Wapi? Segerea waende. Ehe, dhamana wameikataa. Sisi tumekaa, tumeondoka pale magharibi, wale hawajaondoka. Naona kumbe wale siku hiyo wakarudi tena Stakishari. Sisi tukaondoka. Tumekaa Jumapili imebidi tuende tukawaone. Nilivyoenda kumuona mwanangu, kwa kweli kadhoofu Hasani anatoka pale kama vile walivyosimama wale. Mimi nipo huku. Akanionyeshea hivi. Akaniambia zunguka huku, manake huku kwenye nyaya. Nikaingia kichumba, nikamuuliza haya mwanangu, mimi shangazi ninaumwa. Cha mno nini? Mimi naumwa kuhara toka nimefika hapa sili sinywi maji, mimi tumbo la kuhara. Mimi nilichogafilika kumuuliza unahara vipi? Kama ni damu au vipi? Hapo kweli nimegafilika. Basi pale analia, mwanangu analia na mimi ninalia. Shangazi mimi sihusiki, yani sikuiba kabisa, lakini mimi nalia na master, mimi nalia na baba Joni. Ndio waliokuja kunikamata na kunipiga virungu mimi kwanza ninapotoka pale nyumbani. Unaona? Tuka tunalizana pale mpaka askari akasema haya sasa hivi muda umeisha. Mimi natoka nje. Nikampigia simu mwanangu, nikaanza, mwanangu kaka yako huko. Nimemwona mzofu sana, sijui ukimsikia Hassan amefariki, anaumwa. Mbona mama unanitisha? Nikamwambia sio kukutisha, Hassan anaumwa. Mimi tumerudi nyumbani Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio yale yale. Hassan anaumwa, kapoteza fahamu, wanamchukua. Hayo tena ndio maelezo, wamemchukua kampeleka hospitali kufanyiwa operation mpaka anakatwa nini? Utumbo.
Operation ya nini?
Ya tumbo. Yani walivyompima, yani yule alipotoka pale hakuwa na fahamu, wakampeleka zahanati yao ya pale pale Segerea. Wakaona ngoma ngumu hii, tumpeleke Ilala mkoani. Wakampeleka Ilala. Ilala pale kupokelewa, Ikabidi wachukue gesi wamwekee. Amekaa hapo, gesi inafanya kazi, ndio anamuona anapumua. Katika kupumua na huku dokta yupo katika kumpima. Akasema huyu kaathirika ndani ya tumbo. Kwa hiyo huyu inastahili upasuaji.
Kaathirika na nini sasa?
Hatujui. Unaona? Ngoja kwanza. Haya, wakaondoka. Wakampeleka theater. Kule akafanya upasuaji wa tumbo. Kweli utumbo wameuona umeharibika. Wakamkata utumbo sentimita 3.5. Unaona? Walivyomfanyia pale akuamka masaa 9. Mimi hili na hili sina, nikawa nasema Wakati huo bado.
Kwa nyinyi hawakuwapa taarifa?
Wakati huo bado hili na hili sina. Mimi napanga Jumapili niende nikamuone nani mwanangu. Hali niliyomwacha ile sio sahihi. Basi Alhamisi masaa kama haya ndio tunapigiwa simu na askari. Unaona? Kwa bahati yule Jumatano akawa na mawenge mawenge, Alhamisi akawa anaangalia, askari anamuuliza, unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan Omari Kibuke. Unakaa wapi? Mimi nakaa Kitunda. Una ndugu? Akasema nina shangazi yangu, mama mmoja baba mmoja, na babangu amefariki. Sina baba wala mama. Katika hivyo je, namba ya simu unaifahamu? Akasema mimi namba ya shangazi siifahamu, ila namba moja tu ya shangazi mdogo naifahamu ambaye yupo Kitunda. Najua akipigiwa yeye na shangazi yangu ataipata taarifa. Kweli haya taja, akataja yule askari akampigia muhusika wa huku. Huyu huku mjomba wake akapiga moja kwa moja kwa mwanangu Zanzibar. Kwa Zanzibar akampigia mwanangu hapa hapa wa kiume. Unaona? Wakati huo magharibi mimi nipo dukani, napigiwa simu na mwanangu wa kiume. Mama, mama, Hassan anaumwa amelazwa. Kwa hiyo kafanyiwa operation kubwa. Operation kubwa ya nini? Ya tumbo. Basi pale mimi sikuwa na nguvu. Lakini amelazwa amana. Mimi kulala kuamka asubuhi tumeenda kumuona. Kweli hali si mzuri. Lakini yupo anapoteza network. Mara inarudi hali. Inaondoka inarudi asubuhi. Tumerudi. Jioni tukatafuta wazazi wenzangu upande wa mama yake. Wakaja pale hospitali tukakutana jioni, tukaenda kumwangalia, tukamwona jambo kidogo, anaongea vizuri. Imani pale natupa. Pale askari magereza akasema jamani, nani huyu bado. Kwa hiyo tokeni, kwa sababu huyu akiwaona anataka kuongea. Sawa, sisi tukatoka. Kulala kuamka Jumamosi tumeenda. Jumamosi tumeenda ndo ameanza nini chai. Mkamnunulie chai. Nimeenda kununua chai. Kuja pale mwanangu mimi wa kiume akawa anamnywesha, kamnywesha pale, tumekaa pale vizuri. Haya, kulala kuamka jana asubuhi mimi sikuwahi kwa sababu nilikuwa na mgonjwa mwingine Muhimbili. Sikumshuhudia mwanangu kwa jana. Unaona? Tena yeye jibu lake hivi, shangazi, mimi amenionea, mimi sihusiki. Hata kama kufa mimi shangazi nitakufa, lakini sio kusema eti kweli mimi nimefanya jambo hili, mimi sihusiki kabisa, lakini tu wamenionea, nimepigwa sana sana. Na yule tulivyoambiwa kuwa alikuwa anatapika damu, anatapika anakoa damu na kuhara damu. Unaona?
Taarifa kutoka kwa nani?
Kwa askari anasema jamaa yenu huyu anaumwa. Unaona? Sasa tumekaa jana kuamka ndo wenzangu wameenda kwenda asubuhi, anasema Hassan bwana hali yake sio mzuri. Unaona? Haya, mimi nilivyorudi hospitali nikamwandalia tena mgonjwa kule kule Muhimbili chakula. Nilivyoenda mchana nikaacha chakula, nikapita zangu nikaenda kumuona mwanangu kule tena. Muda huo sio wa kuingia ndani. Saa 10 imefika kwenda kule, tunaliona lile sijui wanaita machela sijui nini ndio linaenda. Mimi nikasema huyu mwanangu, lakini sikuhakiki kwanza. Nikasema ngoja nisogee ni hakiki kuangalia pale kitanda cha Hassan wamezungusha nani. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu kateseka kipiga polisi. Mwenyewe kila siku anasema mshangazi, mimi nimepigwa mimi. Kama ndio Mwanangu Hasani anasema mama, shangazi nilelee mwanangu mimi, sijui kama nitapona.
Wewe ni shangazi, ndio mzazi wa pekee ambaye umebakia.
Mama mmoja, baba mmoja na baba yake.
Sawa. Sawa, tuambie Hasani alikuwa ni kijana wa aina gani? Kwa sababu wewe ndio mzazi, unaweza ukatuambia kwa haya matukio ambayo labda yametokea au ile tukio ambalo limetokea. Tuambie tabia za Hasani.
Tabia za Hasani. Tabia za Hasani mwanzo kabisa kusema kweli. Kweli alikuwa nini? Mkorofi mkorofi. Lakini miaka miwili hii wenyewe mpaka wenyewe wanasema hana ukorofi, tumekaa naye vizuri sana hawa majirani zao. Mimi sikai hapa, mimi nakaa Mbagala. Wanasema mimi nimefiwa na mume wangu.
Wewe ulikuwa unakuja
Mwaka jana mwezi wa 10 nikawa nimekaa Eda. Huwa sijaja. Unaona? Sijaja kusema kweli. Ila Hassan alikuwa anakuja kunitembelea. Msiba kaja, 40 kaja, mpaka natoka Eda kaja.
na utaratibu baada ya Hasani sasa kufariki huko hospitali, utaratibu ukoje? Nyinyi kama wanafamilia mlichoambiwa?
Sisi kama wanafamilia ndio wamefuatilia leo. Unaona, wameambiwa kesho waende wakachukue cheti kwa dokta ndio tujue kifo chake kimesababisha na nini.
Na kuhusu kupata mwili wa marehemu
Mwili wa marehemu kesho kutwa ndio.
ambao ndo mtakabidhiwa.
Kwa sababu kesho ni mlolongo bado. Leo wameenda mlolongo wamemaliza, na kesho wanaenda kukutana na dokta huyo. Unaona? Mganga mkuu. Hapo ndo atakabidhi kesho kutwa rasmi naenda kuchukuliwa mwili wa marehemu na kuanza kuja kumzika.
Okay. Na ombi lako ni lipi sasa?
Mimi ombi langu mwanangu ndo amemwonea. Sina ombi, sijui niseme nini mimi. Ombi mimi wale waliomfanyia hivi naomba na wao wahukumiwe. Mimi tena sio kusema eti wanatoka mbali. Master anakaa nyumba ile pale, mwingine baba yao anakaa hapo, sio wa kusema eti nini, ni jirani, ila wamemfanyia tu wa majirani wenyewe. Mchukua mjirani mmoja muulizeni, mtasikia kusema eti Hasani. Unaona? Wote wanasema Hasani kabadilika sasa hivi, kabadilika kabisa, hakuwa vile. Unaona kama vile tabia zake zile za mwanzo, sasa hivi kajirekebisha kabisa, tunakaa naye vizuri mtaani. Ila labda huyo master na huyo baba John sijui wana visa naye.
Na alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye kazi yake ndio hivyo ya kubangaiza mara boda boda. Haya kaoshe wenyewe wanajua, au nasikia majirani. Mimi sana sana nipo Kinondoni, nani Mbagala.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Omari Saidi Kibuki, ni mtoto wa pili katika familia hii. Pachangu ndo amefariki jana na ndo tukio ambalo lilofanya mpaka sasa hivi tuwe hapa. Mnamo tarehe 28 ndugu yangu alikuja kukamatwa hapa na polisi jamii, walikuja hapa akampiga akampeleka hadi huko polisi, akamhamisha vituo. Ila na mimi kazi zangu ni malori na kuwa nasafiri safiri, nikapata kazi nikasafiri. Huku nyuma niliwachia ndugu, tukawa tu tunawasiliana hadi majuzi Ijumaa nikapigiwa simu kwamba ndugu yako upo hospitali anafanya operation ya tumbo, kwa maana utumbo wake ulikuwa umeharibika. Kwa hiyo kupigiwa simu nikasikia, niliona nilikuwepo mbali. Kwa hiyo hadi jana mida ya saa 10 nikapigiwa simu kwamba amefariki. Ila kilichonisikitisha kwamba hadi operation inafanyika kwamba hakuhitajika ndugu wala kushuhudia ndugu, ila wamefanya wao tu kama wao tu. Mrejesho tu umekuja baada ya mgonjwa kushtuka na kuhojiwa na askari, ndo kumhoji kwamba una ndugu, una namba kama unaikumbuka, ndo na yeye kukumbuka namba, kupiga simu nyumbani, ndo na si kufahamu kwamba yeye amefanya operation. Kwa hiyo hilo tu. Kwa hiyo kama ndugu na sisi wenyewe tunakuwa tuna hofu, kwa maana hatuna uthibitisho sahihi kwa yeye kwamba katika operation yake aliyofanyiwa, kwa maana ni ujanja ujanja au ni sahihi, hatuna uthibitisho. Kwa maana sisi wenyewe hapa tupo katikati hapa ndugu wote Tupo katikati, yani tumepagawa kutokana na hili tukio limekuwa la ghafla tu.
Okay. Kwa sasa mnafanya utaratibu gani, lakini pia ombi lako pia ni lipi zaidi?
Naam, kwa sasa hadi sasa hivi tupo katika masuala ya kuwasiliana kule na askari kuhusu masuala ya kushughulikia mwili kuupata ili tupate kumpumzisha mpendwa wetu. Na kama ombi, mimi kama mimi ndugu wa marehemu nilikuwa na ombi kama serikali si ndio serikali yetu na sisi ndio tunaichagua serikali. Kwa maana serikali tutwiti sisi wananchi kama sisi tunavyowachagua wao au wao wanavyokuja kwetu sisi kutuomba kura zao ili sisi tuwafikishe katika malengo yao, lakini sio wao wakipata nafasi zao kutunyanyasa sisi watu wa hali ya chini, kwa sababu hatuna sauti au hatuna wakubwa kutusimamia. Kiukweli swala hili linasikitisha sana. Ndio.
Kwa majina naitwa Abdalla Salim, na kuhusu marehemu namfahamu kama ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu sana. Mpaka matatizo yote yanatokea hadi umauti, tulikuwa tunashirikiana kwa kila jambo. Yaani kwamba nikizungumza mtu wa karibu ni mtu wa karibu kweli. Ila kwa hichi kitu kilichokuja kutokea hapa bado hatujaelewa mwafaka wake uko vipi, kutokana kama mimi leo hii naongea limemtokea kijana mwenzangu, kesho litakuja kunitokea mimi. Alafu isitoshe kitu kama hicho kilichotokea hapo wanatutishia amani hadi sisi, kutokana tukio limetokea, unamfuata mtu nyumbani kwake, hatujakataa, wewe unayemfuata hata kama sheria hatujui, lakini unatakiwa cha kwanza kabisa upitie kwa mjumbe. Unamchukua mjumbe, unakuja nyumbani kwangu, na ndo unaweza ukaingia nyumbani kwangu baina ya ruksa ya mjumbe. Ila kitu kama hiko kwa huku kwetu akifanyiki. Yaani kitu kama hiko huku kwetu akitendeki kabisa, na sio kwamba ni askari ndo anakufuata wewe, hakuna. Yaani ni mgambo tu ambaye hata Mama Samia na imani hamjui. Hata kama anamjua basi hajamgea kibali cha kusema kwamba muingilie mtu ndani kwake na amchukue kama ng'ombe. Na isitoshe unakuja nyumbani kwa mtu mgambo, hauna search warrant kutoka kwa mheshimiwa, hauna ushahidi kusema kwamba naenda kumkamata mtu huyu, mtu hizi mali ninazoenda kumkamata kwamba ndio mwizi, naenda kumkamata na uthibitisho, hicho kitu hakuna. Ila kwamba huku kwetu tunavyoishi, tunaishi kimatabaka. Yaani huo ndo uhalisia na maisha yetu tunavyoishi. Na hasa sisi vijana tunachukiwa sana na hao tunawazungumzia, sijui askari jamii, sijui wagambo. Yaani kwamba wanatuchukia alafu hatuelewi tatizo nini mpaka anatuchukia. Kutokana kama tunavyoishi sisi tunavyoishi, kama mimi bodaboda na familia na watoto watatu na mke, lakini kwamba kwenye mishemishe zangu tu sometime unaweza nikawa natafuta riziki, wanakuja, yani mgambo anakuja, sio askari, ni mgambo tu anakuja, anaweza akakukamata akaanza kukupiga makofi mara mabao, asikuoji tatizo nini, asikuulize tatizo nini. Unashangaa dakika mbili umepigwa mateke kwenye defender, unajikuta upo kituoni. Na ukishafika huko kituoni, sio kwamba ukamatwe kwa kile kithibitisho alichokukuta nacho, unaambiwa kwamba huyu ni mwizi, hawa ni wezi, baina la upewe kesi ya robbery au uambiwe kwamba umembaka mtoto wa mtu, kwamba hivyo vitu huku kwetu vipo. Na hasa wanaotutishia amani sio kwamba ni maaskari, hapana, hawa tunaoita askari jamii. Maana hata kwenye ugambo tunaweza tusiongee hata kitambulisho, maana mgambo si tunajua ana kitambulisho, ila hawa wanaokuja kutukamata sisi hata vitambulisho hawana. Sasa sisi tulikuwa tunaombi kama nyinyi kwenu waandishi wa habari na kwa waheshimiwa ambao watapata hizi taarifa, kutokana sisi kata ya Mzinga, Kitunda, Madawa, Kibeberu, yani sisi kama sisi vijana hatuishi kwa amani. Kama kuna uongozi wowote unaweza kutusaidia kwa jambo hili, litusaidie, kutokana kuna wenzetu tayari sasa hivi wako maisha magumu, maisha mabovu ambayo yani hata nikiongea binadamu stahiki kuishi. Ila tulikuwepo nao ni watu wetu wa karibu, hatuwezi kukataa kutokana tayari ashawakuta, na ndio hivyo ilivyo. Ila mimi kama mimi siwezi nikaongea sana kutokana hawa watu wanaotufanyia mambo kama haya tunaishi nao mitaani. Unaweza ukaongea sana hapa afu ukajikuta mwisho wa siku unakaa Sehemu mbaya. Alafu na sisi hatutaki kukaa sehemu mbaya. Sawa? Sisi tunajitetea sisi kama sisi, kutokana kama mimi mwandishi nina familia sasa hivi. Unakuja unanikamata. Unapokuja unanikamata, sijakataa kukamatwa. Ila nawaza familia yangu huku nyuma itaishi vipi? Kama huyu ndugu yangu kaondoka, kamwacha mtoto wa miaka 7 ambaye yani sisi wenyewe sometimes tunamwangalia mtoto kwa ajili mtoto wa kiume unakaza tu. Yani unakaza, lakini unaona mwanetu katuachia mzigo mzito. Yani katuachia mzigo ambao picha haiwezi kafutika. Yani utajitahidi kusahau, ila ukimwona mtoto picha itarudi, alafu utaingiwa na simanzi kutokana na maisha ambayo kakutana nao sio ya kweli. Ni kweli hatukatai sisi vijana, hatukatai vijana, kuna mambo mengi tunayapitia, ila mengine sio sahihi. Yaani mengine tunafanya kubambiziwa, sio sahihi. Sawa kiongozi, sio sahihi. Kutokana kama mimi nimeshaongea hapo mwanzo, mi boda boda na watoto watatu, unakuja unanikamata unanipeleka kama hivyo, unanigea kesi. Bahati nzuri nitoke nikutane na familia yangu, maisha mengine yataendelea. Je, ndo kimemkuta hichi kilichomkuta mwenzangu, mi familia yangu inaishi vipi yani? Afu isitoshe mi ndo yani tegemezi kiuasilia kabisa, mi ndo tegemezi. Sasa hata huyo aliondoka pia naye ndo tegemezi. Ni kweli ana madhaifu yake, lakini ni tegemezi kiupande wa familia yake, ana msaada kwenye familia yake, hata kama kwao hawana msaada, lakini kwenye familia yake ana msaada. Kwa hiyo tunaomba sisi wakazi wa Mzinga, vijana wa Mzinga, kutokana sasa hivi kama mheshimiwa anatusikia, tunaelekea kwenye kupiga kura. Je, mambo kama haya yanavyoendelea hivi, tutakuwa tuna akili ya kumchagua mtu sahihi kweli? Eti tutakuwa tuna akili ya kumchagua mtu sahihi kutokana na akili zetu sasa hivi zishaanza kuchanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa kusema tumerogwa, ila serikali yetu inatuchanganya. Mheshimiwa, kama kuna chochote ambacho kuna msaada tunaweza kuupata, basi tuupate kwa haraka kutokana tunaangamia sasa hivi.
Kwa majina naitwa Robert Limo, ni kiongozi wa serikali ya mtaa, mtaa Mzinga, mjumbe wa serikali ya mtaa. Nilipata tu taarifa kwa wananchi baadhi walinipa taarifa kwamba kuna tatizo limetokea maeneo ya jirani hapa, ambaye ni mtoto wa mzee Kibuki. Kati ya wale mapacha wawili kuna mmoja wapo alifariki. Kwa hiyo baada ya hapo nilimpa taarifa mwenyekiti, nikamwambia bwana, kuna taarifa umeipata? Kaniambia hapana. Kuna taarifa hapa kwa jirani, kuna msiba kati ya wale watoto wawili wa Kibuki, mmoja wapo amefariki, ila tutajaribu kufuatilia tuangalie nini kilichotokea, kwa sababu hayo mengine yote mimi siwezi kujua. Akaniambia basi haina shida, naenda kwenye eneo husika, akajaribu kuangalia na ili ujue wanazika lini na kinachoendelea ni kitu gani. Kaambia basi haina shida, na ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kujua kinachoendelea.